Tumalizia na hili, mashabiki wa kandanda nchini kwetu Tanzania wanauliza bingwa wa ligi kuu Tanzania bara itakuwaje, huku Young Africans msimamo wao upo pale pale, ligi inaishaje?
Ili ligi iishe, manake michezo yote lazima itimie. Hili la Yanga lina scenarios nyingi ambazo tunaweza tukazizungumza, lakini natamani tusubiri tarehe 15 kwa sababu si ndio siku iliyopangwa mchezo. Yes, natamani tusubiri kwa sababu ukijaribu kuangalia ni Yanga ambao walishatoa msimamo wao kwamba hawatacheza. Sasa itakapofika tarehe 15 tutaona hawatapeleka timu, na je, kama hawatapeleka timu kanuni zinasemaje? Tukirejea kwenye kanuni zimeeleza wazi juu ya masuala ya kupoka alama na vitu vingine. Hofu ya watu ni kuona bodi ya ligi wakifanya hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo halijawahi kutokea kwa vilabu hivi vikubwa. Bodi ya ligi imeshafanya hivyo. Ishafanya hivyo kwa kina Stand United, ishafanya hivyo kwa kina Biashara, sio? Ishafanya hivyo wakati fulani kwa vilabu vingine ambavyo viko chini zaidi. Kwa hiyo ukijaribu ku relate situation, manake bodi imekuwa ikisimamia kanuni. Sasa kama wamekuwa wakisimamia kanuni, tunasubiri kuona kwa sababu Yanga walikuwa na nafasi ya kuipeleka tena hii kesi kwenye kamati za rufaa za TFF. Walikuwa na haki hiyo kisheria na labda ingeweza kuchelewesha hiyo process ya mchezo kuchezwa, lakini wao wameamua kutoitumia hiyo haki. So kama wameamua kutoitumia hiyo haki, ina nullify hatua yao ya kukataa kucheza mchezo. Ili ucheze mchezo definitely lazima uende uwanjani. Hakuna namna utapata alama ukiwa mezani ukushiriki kwenye mchezo. Kwa hiyo kuna ugumu ambao naona wao wenyewe wanautengeneza, na kwa upande wangu natamani kusubiri. Unajua imekuwa ni vitisho, vitisho, leo wazee wanazungumza, barua imeshatolewa. Sasa tukiendelea kulizungumza maanake tunalitengenezea sintofahamu. Msimamo wao kama klabu hawatashiriki mchezo. Msimamo wa bodi ya ligi wametoa ratiba na wanasema mchezo upo. Simba wao wana comply kwa sababu wao kwenye kesi hii ukitazama tangu mwanzo ni kama hawahusiki. Kosa la Simba lilifanyika tarehe 7 ya kusema kwamba hawatacheza.
7.
Bahati nzuri tarehe 8 bodi ya ligi ikawasafisha Simba baada ya kusema huo mchezo umeahirishwa. Kwa hiyo kutoka hapo Simba wao wameamua kukaa pembeni. Labda ingekuwa ni kesi ya Simba na bodi endapo bodi ingeamua mchezo ule kuendelea. Lakini as long as bodi ilisema mchezo huu haupo, Simba wanaondoka kwenye picha kubwa ya hili sakata.
Sakata.
So let's see, tuone namna ambavyo itaenda kuwa.
Pelembo, umezungumzia kuhusiana na unasubiria mchezo uchezwe. Unaona kama Yanga wana haki katika ile wanaolifanya au hawana haki?
Wana haki kupingia dhuluma ambao wanaizungumza. Kwa sababu hiyo dhuluma mimi na wewe hatuwezi kuipima. Wao si wana viashiria vyao ambao wanavizungumza vya dhuluma, na ni vitu vya msingi ambavyo vinapaswa kusikilizwa, sio? Lakini hawana haki ya kukataa mchezo kuchezwa. Hiyo haki walikuwa nayo endapo wangeenda kwenye mahakama ya rufaa, na ndicho CAS walichowaamuru. Yanga hakushindwa kesi alivyoenda CAS, alirejeshwa tu nyuma kuanza, kwa sababu huwezi kwenda kwenye mahakama ya rufaa wakati ukuanza mahakama ya mwanzo. Na kama hutaki kusikilizwa na TFF, hakuna chombo kingine kinaweza kukusikiliza unless uipeleke hii kesi serikalini, baraza la michezo labda. Sasa ukiipeleka huko, nafikiri athari kwenye mpira unazifahamu namna ambavyo zitaenda kuwa. Ukiupeleka mpira mahakamani, athari za mpira nafikiri unafahamu zinavyoweza kuwa. Kwa hiyo wana hoja, wanachojaribu kuzungumza, mimi sikatai hoja zao, lakini hizo hoja haziwakatazi wao kuto kucheza mchezo. Kwa sababu okay, Yanga anakataa kucheza mchezo kwa kanuni ipi?
Kwanza turudi katika ile scenario ya mara kwanza kabisa. Tunaona Yanga ni timu ambayo iko inatuhumiwa kama swala la rushwa, swala la usalama uwanjani.
Hawakutuhumiwa Yanga, walituhumu.
Simba waliandika hoja.
Okay, sawa.
Simba waliandika hoja ambazo hoja hizo zienda bodi ya ligi.
Sawa.
Na Simba mpaka sasa hivi toka kutangazwa mchezo mpya kuchezwa, Simba hajatoka popote kuzungumza chochote kama hawatacheza, wakati ripoti bado haijatoka. Binafsi huoni kama Yanga wana haki ya kupata ripoti ili kuenenda katika mchezo mwingine?
Kwenye mazungumzo haya usimweke Simba. Simba kosa lake lilikuwa tarehe 7. Baada ya kukataliwa Simba kuingia uwanjani, maana yake alipaswa kuliacha liwe jambo la kikanuni. Yeye akaongeza kwenye barua yake kwamba hatashiriki huo mchezo. Ile barua ya saa 7 usiku.
Ilikuwa inaweka Simba kwenye hatia. Lakini automatically baada ya kesho yake kuamka na bodi kutoa barua nyingine ya kusema kwamba mchezo huu umeahirishwa, maana yake umeogopa repercussion ambazo zingeweza kutokea endapo ungeuacha mchezo uchezwe.
Hoja ya kuwepo Simba kwa sababu bodi ya ligi, hoja ya kuahirisha mchezo ilitokana na malalamiko ya Simba. Na Simba walikuwa na hoja kwamba kuna mambo hayakukaa sawa pale uwanjani.
Malalamiko ya barua ya bodi ya ligi kama unaikumbuka Lugano, ilieleza wazi pamoja na yale yaliyokuwa yanazungumzwa, kulikuwa kuna issue za usalama pamoja na rushwa. Na hapo ndipo Yanga walipolalia kwenye maelezo yao, sio usalama pamoja na rushwa. Wao wanataka clarification ya hayo mambo mawili, ilikuwaje, iliendeleaje, nini kilitokea, nani alikuwa anatuhumiwa. Wala hakutuhumiwa Yanga wala hakutuhumiwa Simba. Wao wanasema kulikuwa kuna viashiria. Hivyo viashiria vilifanywa na nani? Ndio Yanga wanachotaka kukipata. Ndio clarification ambayo wanaitaka. Labda sasa wakipata clarification wanaweza wakabadili maamuzi yao wakacheza mchezo. Wanalalamika pia juu ya barua ambayo waliipeleka kwenye mamlaka za mpira, sio? Ya kusema kwamba hawakujibiwa hiyo barua yao. Wanasubiri kupata pia clarification juu ya majibu ya barua hizo.
Nikuulize swali fupi tu na ambalo pengine linakuwa na picha fulani.
Sawa.
Mfano wewe unaingia kwenye nyumba fulani, sio? Hiyo nyumba unatakiwa uhamie. Wanakuambia kuna nyoka mle ndani.
Sawa.
Alafu waliokuambia kuna nyoka, maana yake itabidi nyoka atolewe, si ndio? Na hawajakwambia kama nyoka ameshatolewa. Unaendaje kwenda kuingia kwenye nyumba ile kwenda kuishi wakati kuna nyoka?
Sawa. Labda tuendelee tena hapa.
Kwa wale ambao sema anaenda kumtoa.
Taratibu za kisheria. Taratibu za kisheria unazifahamu. Maanake tukisema tusubiri TAKUKURU wamalize uchunguzi, tutakuwa na ligi? Hatutakuwa na ligi. Yani mpaka wamalize. Kwa masakata ya Tanzania ambayo yamekwenda TAKUKURU, kwanza lipi liliisha? Unalikumbuka la Kabwili lilishia wapi? Unarudi nyuma kesi za Mtibwa mwaka wa 2008 zilishia wapi? Kwa hiyo hatujawahi kuwa na suluhu ya mapema kwenye mambo haya. Tukisema leo tupate suluhu hili la usalama, I'm so sure. Maanake sio kulikuwa kuna maafisa polisi pale siku ile, lingeweza kwenda kwa haraka, lakini hili la rushwa linataka ku trace back, linataka vitu vingi. Hata kesi za rushwa leo kwenye mahakama zetu za kawaida si kitu cha mara moja, si kitu cha kulala na kuamka. Kwa hiyo tusubiri, tuko tayari kuwa na ligi ambayo ita prolong mpaka mwezi wa 7, wa 8, wa 9, haiwezi kuwa hivyo.
Pamoja na kwamba pengine
Kwa hiyo ilikuwa ni swala la resilience, kuendelea na taratibu zilivyo, unless otherwise kuna vitu vingine. Lakini ukilitazama swala la Yanga, licha tu hayo mambo mengine, bado yeye analaumu juu ya kuahirishwa mchezo tarehe 8, which hili kwa 100% linaanguka kwenye bodi ya ligi, linaanguka kwao, kwa sababu wao ndo waliamua kufanya maamuzi.
lakini TFF na bodi ya ligi hawazungumzi chochote kama kuna uchunguzi ambao unafanyika pengine kwa ajili ya kutoka lini.
Si amezungumza juzi Wallace Karia akiwa bungeni,
Alisema hupo, uchunguzi haupo.
Alisema haupo.
Ripoti haipo ya.
Ripoti haipo, sio uchunguzi haupo. Maana ripoti haipo, labda uchunguzi unaendelea, utafikiwa maamuzi.
Sasa uone kama Simba yule ambaye alilalamika aliambia kuna nyoka ndani, anaenda kuambiwa aingie kwenye mchezo au aingie kwenye nyumba ambayo kuna nyoka ambaye bado hajatolewa.
Mimi ukiniuliza nafikiri this is a struggle for power kwenye maeneo yote mawili. Kila mmoja akitaka kuonyesha ego yake. Shirikisho pamoja na bodi ya ligi wakitaka kusimama kwenye upande wao, same story kwa Young Africans. Na hili ukiliangalia linaweza kuwa lina faida, lakini litakuwa na athari kubwa. Athari ambazo zitabebeka. Zitabebeka kwa sababu zinaweza kwenda kunufaisha mpira, lakini kuna sehemu kuna watu wataumia. So tusubiri. Na ndio maana nasema tukilichokonoa tunazidi, kwa sababu lina tafsiri ya kisheria, limeshazungumzwa, kasi wametoa maelekezo, Yanga wana standing yao ambao wamekuwa nayo, tulipe muda.
Tupe solution. Kwa waandishi wa habari tunawajibika pia kuwa na mawazo chanya kwa ajili ya kuliendea hili. Tukiliacha hewani inawezekana tusiwasaidie. Tuanze na TFF. Wallace Karia ana nafasi gani kwenye kulisawazisha hili?
Wallace Karia haamui personally. Shirikisho la mpira wa miguu lina kamati. Kamati ndo zinaamua. Yeye kama rais akiingilia, maanake anaingilia mihimili mingine. Sijui tunaelewana. Mihimili exactly ipo.
Kamati ya uendeshaji wa ligi. Na aliyesema kwamba uchunguzi haupo ambao uliko bodi ya ligi hakuingilia.
Na ikishindwa kamati maanake si aliulizwa solely kama kiongozi.
Kulikuwa na ubaya angesema kwamba aliko kwenye mamlaka yake.
Ngoja, personally alikuwa na uwezo. Sasa hayo ni mambo binafsi. Hayo ni mimi nimpangie Karia nini cha kuzungumza. Hayo ni mambo binafsi. Yeye mwenyewe ana nafasi ya, yeye mwenyewe anajua Bahati nzuri president amekuwa akizungumza, watu wanataka clarification. Angelizungumza kwamba hili tuliachie mamlaka, bado asingekuwa ametoa clarification. Ametoa clarification. Sasa je, unataka kusikia clarification ambayo unaitaka wewe kwa upande wako? Ni jambo lingine hili. Wako watu wanataka kusikia clarification ambayo itawafavor wao na wanachotaka kukisikia.
Yanga wanaenda kwenye mkutano mkuu ambao ni wanachama wanaenda kuamua, wanaenda kutoka na adhimio. Mtazamo wako ambao unaona athari ya aina gani zakatokea pale?
Miongoni mwa mambo ambayo nimeyafurahia ni hili la kwenda kwenye mkutano mkuu. Mwanzo ilikuwa nazungumza kamati tendaji ambayo si kwamba haina mamlaka, inayo. Wao ndio wanaanguka kama watu wa pili mara baada ya mkutano mkuu. Kamati tendaji ni mkutano halali kabisa wa klabu ambao unaweza kwenda kufanya maamuzi. Lakini kulirejesha zaidi kwa watu linawaondoa wakina Hersi kwenye lawama. Linawaondoa wakina Alex Ngai kwenye lawama. Linawaondoa watendaji wengine ndani ya klabu kwenye lawama. Kwa 100% inabaki kuwa ni kazi ya wananchi wenyewe, kwa maana ya wanachama klabu Young Africans kuliamua sakata hili. Kwa hiyo kama wanakwenda kwenye mkutano mkuu itakuwa nzuri, kwa sababu hiyo ndio itakuwa standing yao kwenye jambo hili, na itakuwa inaonyesha zaidi juu ya kile ambacho wao kama klabu wanaazimia.
Shukrani sana.
Shukrani.